Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, mji una kazi huu. Steve, inakuwaje?
Hapo mambo vipi?
Hongera sana mazee.
Asante bwana.
Ni mmoja kati ya watu ambao kwenye mambo ya msingi wanakuwa wanasimama kwenye kipaumbele sana. Hongera sana kwa hilo. Unatengeneza, tunasema unatengeneza jina kubwa sana, na baadaye pengine tunaweza tukaja kukumbuka kwa mengi zaidi. Tuongee kuhusiana na hii kampeni ambayo imetuleta hapa.
Kwanza niwaambie kwamba niwashukuru nyinyi, na bila nyinyi hakuna Steve. Mmekuwa mkiniitikia mara kwa mara bila kujali chochote kile. Na nia wote tunajenga nyumba moja Tanzania. Umeshanielewa, hakuna haja ya kugombania nini fito. Kwa namna moja ama nyingine, labda niwanongoneze tu cha kuambia kwamba tumepata BBK. BBK haijawahi kutokea, hata wewe ulikuwa hujui kama kuna BBK, lakini BBK imetupwa kwenye Uzalendo Kwanza na imeamka BBK. Sasa twendeni tukahakikishe kwamba utalii wa Tanzania unakuwa mkubwa siku hadi hadi siku. Na ndio maana kupitia wasanii mbalimbali ambao wanaunda Uzalendo Kwanza, tunaamini BBK itaamka, tutafanya shughuli za kijamii, lakini vile vile wanapata nafasi wasanii kufanya filamu zao, nyimbo zao kwenye mbuga za wanyama. Hii haijawahi, ndo njia hizo tunazotakiwa kuzifanya kutangaza nchi zetu. Umeshanielewa? Lakini pili, nimewaambia katika chama kikubwa sasa hivi Tanzania ni chama tawala CCM. Chama cha pili ni kinachoongozwa na Steve Nyerere. Hii ni taasisi kubwa sana, Uzalendo Kwanza. Vingine hamna. Hamna na hakitakuja kutokea. Umeshaelewa? Kwa hiyo Uzalendo Kwanza ni kitu kikubwa, ni gurudumu likubwa sana kwa kasi. Kila siku ya Mungu watu wanaojiunga ni zaidi ya watu 200. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani Watanzania wana hamu ya kuwa wazalendo kweli katika taifa lao. Na katika serikali ya awamu ya 5 ya John Pombe Magufuli. Ni ngumu lakini inawezekana. Inawezekana lakini ni ngumu. Lakini tunashinda tukimtanguliza Mungu mbele.
Hiki chama cha Uzalendo kinasimama kwa wasanii, kwa wote kwa pamoja, ama ni wa filamu peke yao? Kwa sababu naona una deal sana na watu wa filamu peke yao.
Si kweli, si kweli. Umeona hapo akina Abdul Misambano anacheza filamu. Asha Baraka anacheza filamu. Kalala Junior anacheza filamu.
Kama yani inakuwa kama Bongo Movie na band, watu wa Bongo Flava.
No, no, no. Kuna Msondo, kuna Sikinde, umeshanielewa. Wapo akina Shilole. Umeshanielewa. Wengine wanaomba udhuru, lakini ninapokuambia not joking, ninapokuambia watu zaidi ya 2500 na sasa hivi nimeambiwa takwimu ofisini sasa hivi wanaambia wamezidi. Umeshanielewa? Kuna watu wa sarakasi, kuna wachoraji, kuna wachezaji wa zamani wakina Mwanamtu wa Kiweru. Sijui umenielewa? Wapo. Kwa hiyo ni grupu kubwa. Kuna waandishi wa habari ambao tulianza nao, wapo. Mmoja wapo ukiwepo wewe. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sidhani wapo wajinga ambao watawaza hivyo, lakini kwenye safari ya maendeleo lazima pawe na porojo nyingi, na kwenye safari ya kushinda lazima shetani naye ashindane, lakini hatutaweza.
Tumalizie kwa ile hapa. Juzi uliposti hii hapa picha kupitia ukurasa wako wa Instagram. Hii picha ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu uliweka picha hii hapa amejipodoa sana anti nyingine kama hivi, alafu ukaandika kweli uchawi upo da Aunt Ezekiel, Mama Kuki, mi ndugu yako nasema kama kuna sehemu tumekukwaza tusamehe sana. Da, naangalia picha sitaki kuamini. Ulikuwa unamaanisha nini?
Lazima tutaniane. Dunia ya leo ipo kwenye kutaniana. Nao ni dada zangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Twende kwenye joking tu.
Bill Nass kanitumia text anataka kujiunga kwenye kikundi naye awe ana motivate utalii.
Bill Nass ni mmoja kati ya mwanachama wa huku, lakini sasa lazima kwanza nitatafuta management ya kumwangalia asije akawa na ile tabia anaendelea nayo.
On point sana. Asante sana kwa time yako. Asante kwa wewe ambaye umetune in kupitia SamMisago. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago. Mimi ni Danzo, update wako kila siku.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.